Notes ya siku, yani tulikuja na basi, tulianza mwendo Monday, hapa tulifika Alhamisi. Uchofu na hatukupata muda ya kuzoeza vizuri, lakini ngumi ni hivyo, hamna neno. Lakini bora ni mwamuzi alikuwa, yani yule alikuwa anamtupaga chini na mwamuzi hakumpatia hata yule public warning. Hiyo ilikuwa makosa. Kaacha mpaka huyo kapata injury wakati alivyomsukuma chini, kapata injury mkononi.
Nataka uniambie hakujiandaa, amekuja kwa sababu kuna mtu mwingine alipata majeraha, lakini ulivyoona pambano umelionaje kwa ubora wake, performance yake
Yeah. Pambano performance ingekuwa nzuri, bora injury kamkosea kwa ajili yule alikuwa anamsukumaga chini mara nne na referee hakumpatia warning. Angempatia public warning asijarudie, lakini
haijakuwa.
haijakuwa.
Unatamani kuona akipata muda kujiandaa alafu akapambana naye tena?
Hamna shida, tuko tayari tukipewa na wazi tutamchapa huyu.
Mnamchapa huyu.
Hey.
Leo Golola ameshinda na Mandonga Mwanza.
Hey, kamchapa Mandonga.
Taarifa unazo?
Sawa kabisa sana.
Umefurahia kweli?
Yule mdogo wangu mimi ndio nilikuwa namfundisha ngumi kabisa, au zaidi hao wote watoto wangu.
Mdogo wako Golola, mdogo wako wewe ndo mwalimu wake, teacher. My friend,
Na Ivan Magumba naye mtoto wangu kapata mpaka yani singetaka mache ikosee.
kuna kitendo kilitokea pale wakati pambano linaendelea, alienda chini kijana wako, refari akamnyanyua, na tunaambiwa kanuni ya taratibu za mchezo wa ngumi haziruhusu mwamuzi kumuinua.
Mara tatu.
Hii imekaaje kwako? Umepokeaje?
Yani kwa mfano referee angepatia yule warning asijarudie. Unaona, yani na referee mwenyewe akaona ati ilikuwa makosa mpaka akaja amuinue. Unaona, na referee akumpatia yule warning, kaende kaacha aendelee.
Unafikiri kuna tofauti ya waamuzi wa Tanzania na Uganda?
Sana sana.
Ngumi?
Sisi wetu ngumi ndio nazungumza, sio hamna favor. Wacha mkono ilie, wapigane, watu wapigane mpaka watu waone.
My friend,
Yes.
nataka tuambie kile ambacho anaondoka nacho leo kama lesson kurudi nacho nyumbani Uganda.
Kujiandaa tu.
Nataka yeye atuambie.
Baagala bagambe nti tugende kwetegeka.
I speak English.
Yeah.
Okay.
Speaking.
I don't know.
Yeah, yogera mu Luzungu. Nti kuddamu kwetegeka nze nzije mu
Yeah, I'm ready for the rematch.
Anasema yuko tayari kwa mchezo huo.
Kwa rematch.
Nataka yeye atuambie alivyomwona ubaya bondia alipigana naye.
Omulabye otya?
The man, he was not in my weight. They just brought me for the substitute.
Yeah. Huyu kapima 60.
Me, I'm welterweight. Me, I'm welterweight. He's a middleweight. You get?
Uzito wake sio wa huu.
Yeah. Hata ukienda kwa box rate huyu Yeah.
Lakini sawa sawa, lakini huyu amekuja kwa mbadala na amepigana kwenye uzito tofauti, kakubali. Tumlaumu nani?
Tulijua, lakini ni yule hata kwenye kupima yule alikuwa 83. 88.4.
Alizidi.
Huyu kapima 683.
Oh my God.
Yeah. Uzito ya yule ilikuwa juu sana.
Irudiwe Uganda.
Ana alikuwa overweight yule. Yani uzito
Sasa imekuwaje? Mbona mwalimu anachanganya?
ingekuwa 686. Huyu alikuwa 83.
Kanuni taratibu zinasemaje mtu akizidi uzito kwenye pambano la namna hiyo anawalipia nyinyi?
Anatulipia.
Amefanya hivyo?
Hao
Imefanywa hivyo?
sisi tuliacha kama yule ameshindwa na weight na.